Mtakatifu ishie juu mbinguni, tazama sasa tunakuja mbele za uso wako Baba. Tunaomba Mungu uweze kutuongoza na familia yangu. Utupe imani, utupe matendo mema, uweze kuongoza katika maisha kila watokapo na kila waendapo. Mungu, tuko mbele za uso wako. Ulisema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Tunaomba, tunakuja mbele zako tukisema Mungu, tukijifunika katika damu ya mwanao Yesu Kristo aliyefariki msalabani kwa ajili yetu sisi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.
Amen.
Amina. Wanangu, katika maisha ya leo
Ndio mama.
inatakiwa muwe mnatumia kitabu kama hiki, Biblia.
Ndio.
Msali, mumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mlipokuja duniani mliletwa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na kila kazi unayoifanya ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekuongoza.
Ndio.
Na bila hii Biblia huwezi kufanya kitu. Yeye ndiye anakupa ulinzi, yeye ndiye anakupa uhai, kazi uliyo nayo anakupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima mkumbuke kuomba kila siku katika maisha ya leo haya.
Dada, umemsikia mama alichokizungumza?
Nimemsikia kabisa na nimemuelewa.
Bro, umemsikia mama alichokizungumza? Mama amemaanisha kwamba kila jambo unalolifanya wewe katika maisha au safari zako unapoenda, cha kwanza ni kumtambulisha kwanza Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na bila Mungu hamna chochote kinaweza kufanyika.
Sawa, lakini mama, hapo hapo kuna kitu kimoja. Ukizungumzia masuala ya maandiko, hiyo Biblia hiyo imetamka kabisa wazi kwamba kuna baadhi ya watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Umeelewa sio? Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Ni kweli wakati mwingine ukiangalia katika hali ya kawaida kweli tunakufa kwa kukosa maarifa. Lakini Mungu maarifa ametupa, ila ambacho tunashindwa sisi ni kutafsiri hayo maandiko ambayo yapo kwenye Biblia. Tuzungumzie mfano wa kawaida tu. Mama, tunapiga kelele kila siku hii nyumba, tulikuwa tunalalamika. Maisha yamebadilika sana, maisha yamekuwa magumu. Mama, hii nyumba lazima tuiuze. Na kingine mimi nashindwa kuelewa. Unajua kuna msemo mmoja unasema hivi mama kwamba siku zote bahati huwa haiji mara mbili. Bahati huwa inakuja mara moja. Sasa mama, mimi nashindwa kuelewa kwamba kukosa kwetu maarifa huku tunakosa kosa vipi? Tunakosa kosa vipi maarifa? Watu wamekuja mama, milioni 80 nyumba iuzwe hii. Milioni 80 mama ni hela nyingi sana. Milioni 80 sisi tunaweza tukachukua hiyo hela mama, tukaenda hata sehemu hata Chanika mfano mama, kuna viwanja vingi sana kule mama. Tukanunua hata kiwanja kimoja viwili vitatu, Tukajenga, Tukajenga nyumba, tukapangisha. Nyingine ikabaki kwa ajili ya msingi wa biashara, tukaendesha maisha. Lakini mimi nashangaa. Mama, hii nyumba iuzwe.
Yaani blaza, yaani katika mtu ambaye alikosa maarifa na atateketea kwa kukosa maarifa, mmoja wapo wewe.
Mimi nimekosa maarifa.
Umekosa maarifa. Na maarifa Mwenyezi Mungu atakaye maarifa sio maarifa ya kuuza nyumba. Ni maarifa kuhusu yeye, kuhusu kumjua yeye. Ndio maana amesema vijana wengi au watu wengi wanakosa maarifa. Wewe ndio umekosa maarifa.
Mimi nimekusikiliza sana mwanangu, usione ukimya. Nimekusikiliza sana na nimekaa makini sana kwa kusikiliza kila unaloliongea. Katika watu waliokosa maarifa, wewe ni mmoja wapo.
Kweli kabisa.
Huwezi kusema tuuze nyumba, tutaishi wapi? Hiyo milioni 80 wewe unaiona kubwa sana. 20 20 20 20 inafanya kazi gani? Huoni kama baadaye tunaweza tukauza hata milioni 100 na kitu? Unawaza vitu ambavyo havipo. Au unataka kuniua we mtoto? Na hisi una lengo la kuniua.
Mimi sikiliza kwamba kitu mama.
Huna nia nzuri na mimi.
Huyu hawa watu sio wadogo. Hawaelewi chochote. Hawajui hata nini maana ya matumizi ya pesa. Ndio maana akiongea hivi, anaongea hajui chochote huyu. Mimi sijafika huko. Lengo langu lilikuwa ni zuri tu.
Huna nia nzuri na mimi. Mimi nimehangaika, tumejenga hii nyumba, leo unaniambia uuze nyumba. Tafuta chako.
Mimi lengo langu lilikuwa sio baya na sio kufikia hatua sema mama kukua hapana. Lengo langu lilikuwa zuri tu. Tupate pesa milioni 80 tubadilishe maisha. Sasa kama mimi imekuwa ni kigezo cha kuonyesha kama vile sijui mimi nataka nikupotezee uhai wako, basi sawa, haina shida.
Lakini mimi bwana niseme kitu kimoja katika hii familia bwana. Bwana, hii nyumba itauzwa. Nyumba itauzwa mama, taka usitake, mimi nitauza nyumba. Nitatumia akili zangu, nguvu zangu na jitihada zangu zote, nyumba hii itauzwa. Piga huo lazima iuze nyumba. Milioni 80 hela nyingi sana. Hata mimi nasemaje mama? Mimi lengo langu sio baya na sio kutaka kukuua wewe. Hii nyumba mimi itauzwa. Hapa lazima pauzwe mama, hela zipatikane tubadilishe maisha. Mimi siwezi kukubali kukaa na umasikini. Piga huo lazima nyumba iuzwe.
Tafuta chako, mshenzi mkubwa wewe. Muone vile sura ile, kukuzaa imekuwa shida.
Yaani amenitia hasira mama, amenitia hasira. Yaani kama sio wewe tu mimi nikigombana naye kwa sababu ni kakaangu, mimi namuheshimu na nakuheshimu na wewe ujue. Yaani kama sio wewe na dada yupo hapa, mimi huyu brother mimi ningegombana naye. Mimi nakwambia haiwezekani akakuvunjia wewe heshima tu kwa hapa hivi anakwambia eti nyumba anataka kuuza. Mimi nahisi yule brother anatumia bangi. Yeye ukimpa milioni 20 sasa hivi atafanyia nini?
Mwanangu, kumbe umemuona kuwa kaka yako hana akili.
Kakaangu hana akili, mimi namwambia amekosa maarifa hapa.
Na ndio maana anamwambia nataka kuniua huyu, nitauzaje nyumba? Tumehangaika toka huko kote mpaka leo tuje tuuze nyumba mwanangu. Maisha ya leo haya, uuze nyumba. Eh? Mtu ni nyumba. Eh?
Kweli mama, yaani mtu ni
Siku zote mtu uwe na nyumba, mengine yanafuata nyuma. Eh? Uuze nyumba wakati huu.
ananikera sana yani.
Eh? Huyu anasumbuliwa na bangi huyu. Ndio maana hasomi Biblia, ndio maana nikawaambia msome Biblia utakuwa na maarifa.
Tatizo kaka sikia, ile sio bangi. Kaka kazoea kushika hela. Na usimwone anaongea vile atakuwa hana hela. Sasa huko nje wamemdanganya.
Yaani sikiliza, huyo sio hela, hizo bangi.
Ndugu zangu, nimewaita wanangu, si mnawafahamu,
Tunafahamu.
hasa yule Amani. Mtoto haelewi wala hasikii. Mtoto yule nimeongea naye lakini nimeshindwa. Yule mwanangu yule mkubwa yule anayeitwa Amani, mtoto haelewi, mtoto hasikii, sijui ana amani gani na jina lake la Amani. Mtoto ananiambia niuze nyumba. Haya, usawa wa leo huu niuze nyumba, mimi nitaishije? Ananiambia oh, Chanika kuna viwanja sijui vinauzwa, sijui utapata viwanja viwili sijui vitatu. Haya, kuanza uanze msingi kama hapa mpaka uje uipandishe nyumba ifike pale leo. Sasa mimi nimewaita mnisaidie kwa sababu nyie ni ndugu zangu. Mnisaidie, yule mtoto nimeshindwa, simuelewi. Kila anavyoongea ananiambia, "Ho, mama, hii nyumba itauzwa, nyumba itauzwa." Jamani, hiyo nyumba itauzwa, mimi nitaishije na wadogo zako hawa hapa? Oh mama, nyumba itauzwa. Namuuliza, unataka kuniua? Oh, nyumba itauzwa. Ndugu zangu, naomba mnisaidie. Ndio nililowaitia hilo.
Sasa mama, tukutoe wasiwasi. Cha kwanza kabisa tutoe shukrani kwamba kwa kuweza kutuamini na kutuita hapa kwa ajili ya mazungumzo haya mawili matatu. La pili, tutoe shukrani kwa ile hatua ambayo tuliofikia kuhusu ile madrasa, maana wewe ndio ulikuwa miongoni mwa watu ambao unatutafutia eneo kwa ajili ya kujenga madrasa na tumefanikiwa, na sasa hivi tuko hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuwapa watoto elimu ya akhera.
Madrasa.
Sasa labda mama, nikwambie kitu kimoja, naomba nikutoe wasiwasi. Ili tatizo ambalo limekukuta wewe, sisi tutalifanyia kazi, tutalifanyia kazi kwa 100%. Au unasemaje sio?
Kabisa. Mimi nimekusikia vizuri mama, shida yako. Kikubwa ni kukutana na Amani, kukaa kuzungumza naye, kumuelewesha. Naamini kabisa atatuelewa tu. Yaani swala litakuwa kwa sababu ukisema uuze nyumba afu uende Chanika ni kitu cha uongo. Isi uende kupata viwanja sijui na wakati nyumba hii nyumba ishaisha bado mambo madogo tu humu ndani. Uuze hii ukanunue nyingine, haiwezekani. Huo ni uongo
Alafu kitu kingine, unajua hizi pesa hizi zina ibilisi ujue.
kabisa.
Yaani pesa hii unaweza ukapata sasa hivi milioni 80 pa. Ile pesa umeshaishika mkononi, ukaanza kuangalia kwanza matatizo yako yote uanze kuyatatua. Sehemu gani ulikuwa unadaiwa ukalipe, sio nini, mwisho wa siku unatahamaki una milioni 10. Milioni 10 huwezi kufanya chochote.
Huwezi.
Mwisho wa siku unaenda kununua kiwanja milioni 5, 5 utajenga ibaki sijui shilingi ngapi, unaenda kujenga vyumba viwili. Unatoka katika mbangalo mkubwa kama huu unakwenda kwenye vyumba viwili, maana hapo sasa hujasonga mbele, umerudi nyuma.
Muli nyuma tena.
Umeshaona? Kwa hiyo sasa mnapotaka kufanya jambo kama hili, mnabidi kwanza, cha kwanza kabisa mtangulizeni Mungu. La pili, wenyewe muwe mna maelewano, muelewane vizuri.
Ndio mnaweza mkafikia tamati vizuri kabisa. Lakini nje ya hapo, yani mwisho wa siku, yani hapo ni hiyo hela itatumika tumika ovyo hata msielewe imeishia vipi.
Ndio maana nikawaita mnisaidie. Najua nyie mkishafika ndugu zangu hakiharibiki kitu.
Mama nikutoa wasiwasi. Sawa eh? Iko hivi. Sisi Tanzania jinsi tulivyoumbwa au jinsi utamaduni wetu ulivyo ni kusaidiana. Haijalishi wewe uko dini gani, wewe labda kabila gani au wewe si dhehebu lipi, sisi ni kusaidiana.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tutajitahidi, mimi na shekhe hapa Jumanne tutajitahidi tuhakikishe kwamba Amani tutakaa naye, tutazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Hata kama mtataka kuuza hii nyumba, lakini muiuze mkiwa na amani.
Yaani wote mkubaliane bwana, tunafanya swala hili, tunafanya swala hili.
Ehe, mkubaliane. Sio kwamba huyu akipinga, akishapinga mmoja tu ile jambo haliwezi kwenda, yani hata kama litaenda tayari kila mtu roho yake amefanya nini?
Imekuja.
Ameikunja.
Nashukuru baba, nashukuru, asante.
Sisi wote ni Watanzania, basi jambo lako jambo letu sisi tutalifanyia kazi, ataisha kabisa.
Asante baba, asante, asante.
Wala usijali.
Bwana Amani, sababu ya kuomba tuonane na wewe ni jambo moja tu na sio jambo jingine. Ni swala lile ambalo unagombana wewe na mama yako kila siku, mnapishana Kiswahili kila siku, na hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi ni mwezi ambao wa toba, ni mwezi ambao watu wanatakiwa kuishi vizuri, haijalishi wewe ni dini gani, lakini huu mwezi wenyewe ni mwezi wa wenye kheri yani. Ikiwa ni upo dini yetu, ukiwa uko dini nyingine tofauti, huu mwezi ndio mwezi ambao hata Mungu mwenyewe anasema kwamba ukimuomba basi
Anakupa.
anakupa. Umeshaelewa? Sasa Bwana Amani, kuna tatizo moja ambalo katuletea mama yako au katuelezea mama yako, ni tatizo ambalo binafsi sisi hatujapendezewa nalo, la kwanza. La pili, tunasikitishwa ni kwamba kama itatokea umepatwa na matatizo wewe kupitia mama yako, basi nasi tukaa tunaangalia kwa macho yetu, si ndio?
Kabisa.
Itakuwa tayari tumeshakupoteza. Tushakupoteza ndugu yetu Bwana Amani. La msingi liko hivi, yule ni mama. Mama ndio kila kitu katika familia. Nadhani kila mtu anajua hilo. Mama ndio ufunguo wa maisha yako wewe. Wewe unavyojiona mpaka sasa hivi hapo una afya njema, unatembea, unaongea, unajibu kwa maringo, mpaka wewe unabishana na mama yako ni kwa sababu yeye alikulea vizuri mpaka umefikia hapo. Mpaka unafikia unamjibu mama yako jeuri, maana yake alikulea vizuri mpaka umefikia hapo. Kwa sababu angekuwa amekulea kwenye maisha mabovu, afya mbovu, sidhani kama ungekuwa na kauli hata kumtamkia mama yako neno lolote, wakati afya yenyewe mgogoro, muda wote wewe hospitali, dakika mbili vipi, ungeweza hata kuongea na mama yako chochote, lakini mpaka unakuwa na mabavu hayo unamjibu nini?
Sawa sawa. Ingewezekana.
Maana yake yeye alikulea kwenye malezi mazuri. Sasa hawa wazee wetu wanafikiaga kwenye age fulani ambayo tunatakiwa na sisi tuwaangalie kama wao walivyokuwa wanatuangalia, si unanielewa?
Nakuelewa shehe, nakuelewa.
Sasa hii age ambao wao wamefikia, ikiwa unamfanyia vitu tofauti na ambavyo yeye anategemea, tayari wewe unakuwa unakosa radhi zake.
Kabisa.
Na kukosa radhi za mama ni hatari. Unajua hatari?
Jua.
Sasa mpaka mama anazungumza na sisi analia, anazungumza yani macho yamemtoka, anasema Amani, mimi nataka kuniua. Ujue mdogo wetu unapotea.
Hapo ndipo mimi kwa kuongezea tu hapo. Unajua hata kwenye vitabu vya dini, vitabu vyote vya dini vimeandika umthamini, umjali, umheshimu mama. Sababu mama yeye ndio kila kitu katika maisha yako.
Mpaka pepo. Unajua pepo iko chini ya mama.
Ni ya mama. Sababu miezi 9 kakuweka tumboni, miaka 2 kakunyonyesha, siku moja kakuzaa kwa uchungu. Kwa mama akikupa radhi hairudi. Yaani mama ni mtu wa kuheshimika sana, wa kuthaminiwa na wa yaani kwanza mama akikasirika, akilia, hata mambo yako ya duniani nayo yanayumba. Hayaendi sawa.
Yaani kwa sisi tunavyoamini, sawa, kwa sisi dini yetu tunavyoamini, tunaamini kwamba mama ndio pepo.
Kwa hiyo unapomchanganya bi mkubwa, maanake umechanganya mpaka njia yako ya kwenda peponi. Sio, umenielewa? Sasa Amani leo tusingependa sisi eti tuko peponi huko, au sio? Leo tunakupungia mkono, hai, oya vipi nani?
Afu wewe uko motoni, tunakupungia moto. Tunakunywa juice.
Halo.
Tunakula kula jiko.
Yaani sawa.
Hai.
Kwanza mimi jamani, kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu nahisi kama ni vile ni mtu mwenye bahati. Sababu nilipopata ujumbe kwamba tuonane, kiukweli kwanza nilishtuka, roho yangu ilishtuka. Na kushtuka kwangu sio kwamba nilipitwa na kitu nyuma, hapana. Ila kwamba kwa hiyo jambo la kukutana na nyinyi ni jambo la bahati. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi ninachosema kitu kimoja. Unajua kuna baadhi ya watu wengine ukikutana nao lazima kidogo utie heshima. Watu kama nyinyi mmevaa kanzu vizuri, mmependeza, bagalashia zimekaa vizuri.
Naam, naam.
Wakati mwingine mmefunga vizuri kabisa funga yenu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kiukweli kuna haja ya mimi kwenda kumwomba msamaha mama yangu. Kuna haja ya kwenda kumwomba msamaha mama yangu kwa sababu yule ni mama yangu, nimemkosea. Kiukweli tulipishana kauli, lakini kama mtoto kiukweli, kama mlivyoshauri, mimi lazima nije chini, nimuombe msamaha kama mwanae nimekosea, manake bwana mama ni mama.
Naam. Ndio.
Alafu nikwambie kitu kimoja, kwanza hiyo milioni 80 milioni ngapi? Hebu jiulize tu mwenyewe kama mfano unagonga tu miaka 10 mbele tena. Kwa sababu bado umri unao wa kuishi. Yaani wewe hapo ukifa ni emergency. Lakini una umri mrefu tu wa kuishi.
Bahati mbaya.
Miaka 10 mbele unagonga bei gani ile nyumba? Sasa sisi tutapata posho bwana. Tutapata posho hata sisi.
Nyumba thamani inakuwa imezidi.
Zamani imezidi, unaenda kuuza nyumba milioni 150, milioni 200. Sisi ukitupa milioni 20 tukajenga chuo kuna shida gani?
Hamna shida yoyote.
Ndio vitu kama hivyo.
Kwa sababu ukiuza sasa hivi kama hasara tu.
Hasara mko watu wanne mgawane milioni 20 20, unafanya nini sasa milioni 20?
Na begani. Na mama bado ngoja afe kwanza afu ndio.
Mama, mimi ni mwanao mama yangu. Na unajua kabisa kwamba mimi nimekukosea. Nimekutukana sana mama yangu. Nimekuuzi sana mama yangu. Lakini mimi bado ni mtoto kwako mama. Sina mama mwingine. Sina mzazi mwingine. Naomba msamaha wako mama yangu. Mama, nimelijua kosa ndio maana nimekuja kwako chini ya miguu yako. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mama yangu. Nakuomba mama, sina mama mwingine. Naomba msamaha wako mama. Wadogo zangu, jamani, nimesema kwa mama. Nakuomba dadangu, nimesema kwa mama. Ni bado ndugu yenu jamani. Hata kama nimekosea, nimekuja kuomba msamaha, naomba msamaha mama. Mbona nimefanya makosa watu wengi sana mama? Lakini nimetambua kwamba ni mama yangu, nimekukosea. Wewe ni mzazi wangu. Sina mzazi mwingine. Naomba msamaha wako mama yangu. Nitaenda wapi kama ukinikataa kunipa msamaha wako mama? Wadogo zangu.
Mama, msamehe kaka. Alipitiwa tu. Kashajua makosa yake. Naomba umsamehe.
Mama, mama wako mama.
Mama, tambua fika mtu mzima anapolia, hujua kuna jambo limemkuta. Na alipokuja huyu kaka hapa, mimi nilimuona kama anatuektia kama mwanzoni, lakini alipokuwa jinsi anavyozidi kuzungumza kutoka moyoni, mimi nimeamini ameguswa. Kwa mamangu, naomba msamehe tu brother.
Kumbuka huyu ni mwanao mama.
Msamehe kaka.
Msamehe tu, alishapitiwa huyu. Hela zinamponza. Msamehe tu.
Mama, nyumba isiuzwe tena mama, nyumba isiuzwe tena mama, nyumba isiuzwe tena, mimi nimekosea mama. Nakuomba mama yangu, nyumba isiuzwe tena. Ndipo ni tamaa tu zile mama yangu. Nimejifunza mama yangu, sitarudia tena.
Basi mwanangu, Mungu nisaidie. Nimekusamehe mwanangu.
Umesema mama?
Ndio maana nilikwambia uishi katika maandiko.
Mama, nashukuru sana mama. Nashukuru sana Mungu kwa kunisamehe. Nashukuru sana.